Ni aibu, ni aibu tupu, ni aibu tupu kwa hii video ambayo imeweza kuvuja. Na ukilinganisha kwamba msanii Harmonize na Abby Chams, tukumbuke kabisa kwamba hawa ni vioo vya jamii. Watu ni maelfu wanawaangalia, watu ni maelfu wanawatazama. Lakini ukiangalia mienendo ambayo wanaifanya katika mitandao ya kijamii, mimi naweza nikasema haya ni mambo ya makusudi. Haya ni mambo ya makusudi. Kwa nini nasema ni mambo ya makusudi? Kwa sababu haiwezekani muwe wawili ndani alafu video ivuje. Huku ni kutafuta kiki. Waswahili wanasema ya kwamba ni kutafuta kiki kwa pikipiki. Sasa sitaki nikuchoshe sana, nataka uende ukajionee hii video ambayo imeweza kuvuja na mashabiki wameweza kuongea maneno mengi sana ambayo kiukweli ni kama alikuwa anamshambulia Abby Chams, kwa sababu yeye ndo inaonekana alikuwa anaichukua hii video. Tukumbuke kabisa kwamba wakati video hii inachukuliwa, msanii Harmonize alikuwa amelala, lakini Abby Chams yeye ndo alikuwa anaichukua. Kwa hiyo sijajua sasa kati ya Harmonize au Abby Chams ndio ameweza kuivujisha hii video ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho kimeleta taharuki sana katika mitandao ya kijamii na watu kuuliza kwamba hivi tuna wasanii wa aina gani, tuna kizazi ambacho ni cha namna gani? Kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba wasanii hawa ni kioo cha jamii, maelfu na maelfu wanawatazama, wanawaiga mienendo yao. Sasa je, kila mmoja akiwa faragha alafu aanze kujirekodi na kuposti, hii imekaaje? Jina langu naitwa Dox Nilan wa Cone Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza, nikikusihi bonyeza alama subscribe kisha utani on notification. Sitaki nikucheleweshe sana, nataka niende nikakuoneshe video hiyo hapo ambayo nitaenda kukuletea, lakini pia naomba unipe comment yako kupitia comment section, uniambie je, tuna kizazi cha aina gani kutokana na haya ambayo yanaendelea. Yaani mimi naweza nikasema hivi, mpaka mwaka uishe tutashuhudia mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea kwa wasanii. Tukumbuke kabisa kwamba Rapcha naye siku za hivi karibuni alifanya yake baada ya kuachia picha za utupu, kitu ambacho kilileta sintofahamu katika jamii. Lakini kitu ambacho kimetokea leo juu ya Abby Chams na Harmonize ni kitu ambacho kimewasikitisha watu wengi sana, na watu wakaanza kujiuliza kwamba hivi tuna wasanii wa aina gani na kule tunakokwenda ni wapi, kutokana na kile ambacho kimeonekana kujiri katika mitandao ya kijamii. Issue ni kwamba mambo yameendelea kuwa ni mengi sana, kitendo ambacho kimeendelea kusikitisha watu wengi sana, kwa sababu tukumbuke kabisa kwamba wasanii hawa wana wazazi na mambo fulani ambayo wamekuwa wakiyafanya yamekuwa ni kama yana corrupt, yani yanaingiliana kutokana na vile vitu ambavyo vinaendelea. Sasa hii video ni ya utupu kabisa. Kwa hiyo tafadhali kama una watoto, tafadhali ningeomba uwaweke mbali kutokana na umri na nini. Tunajua tena kuna mambo fulani ambayo watoto hawaruhusiwi kuangalia, watoto wanatakiwa waende wakalale nyakati za usiku hizi. Lakini kwa video hii hapa ambayo Harmonize ameweza kuiachia katika mitandao ya kijamii, kiukweli imeleta huzuni na masikitiko makubwa sana kwa wale wapenzi wa muziki wake mzuri na wale ambao wanaendelea kumuigilizia lifestyle yake. Tukumbuke kabisa kwamba hivi karibuni alitoboa pua, alivyotoboa pua akaja pua, akaja masikio, akatoboa shavuni hapa, akaweka kipini, watu wakaja juu wakamjaza maneno wakamwambia, huyu Harmonize vipi tena huyu, mbona kama ana data hivi? Kwa sababu inaonekana anafanya vitu fulani hivi. Yaani huwezi ukaamini kabisa katika mwili wa Harmonize wote ni matatu tu. Huku nyuma mara amejichora tembo, mguuni amejichora picha ya hayati John Pombe Magufuli, hapa shingoni amejichora Kajala, mkononi sijui kajichora nini. Yaani ana mambo mengi kiukweli ambayo ni kama anasikitisha fulani hivi, na watu tunajua kabisa kwamba unapochora matatu kama haya unaweza ukaumwa kansa, unaweza ukaumwa matatizo mbalimbali ambayo yanaleta afya baadaye kuwa mgogoro kidogo. Sasa watu wakasema tu tunatakiwa tumuombee msanii Harmonize kwa sababu anaonekana ni kama amepandwa na mapepo fulani. Sasa mimi naomba nisikuchoshe sana, naomba uende ukaiangalie hii video, alafu ukishaiangalia hii video naomba uniachie comment kupitia comment section hapo. Je, wewe ni nini mtazamo wako juu ya hii video ambayo Harmonize ameweza kuiachia akiwa na Abby Chams, tena wapo chumbani, wapo faragani? Ni nani ambaye ameiposti? Mimi na wewe hatuelewi, lakini mimi kazi yangu tu ni kukuletea ubuyu. Hii ni Cone Online TV, watch your dreams.